Saa 7:30 kumetokea ajali maeneo haya ya mlima huu wa Mbembela, ambapo gari yenye usajili namba T 979 CVV pamoja na tera lake namba T 758 BFU aina ya Scania lililokuwa linatokea huku barabara hii ya Mbeya kuelekea Tunduma liliweza kukosa uelekeo baada ya dereva naye kushindwa kulimudu kwenye mteremko, ikagonga gari moja aina ya Harrier yenye usajili namba T 120 DEL na kusababisha uharibifu kwenye hilo gari, na kisha likaenda kugonga gari nyingine ambayo ni Coaster ambayo ina usajili wa namba T 167 DLF. Hii ilikuwa ni Coaster inayotokea Tunduma kuelekea Mbeya mjini ikiwa na abiria. Kwa hiyo kwenye hiyo Coaster ndipo kumetokea majeruhi na vifo kwenye gari hilo. Mpaka sasa hivi majeruhi ni 18 na mpaka sasa hivi vifo vinavyoendelea tulivyokishapata taarifa zake ni 13. Tunaendelea kufuatilia hali ya majeruhi, lakini pia dereva wa gari hilo ambalo limesababisha ajali hiyo, ambayo limesababisha pia kugonga bajaji pamoja na pikipiki pamoja na guta lililokuwa limebeba mahindi kama mlivyoona pale mahindi yamemwagika. Huyo dereva wa hilo lori tumekwisha mpata na tunaendelea kufuatilia hao madereva wa pikipiki, guta pamoja na bajaji kujua hali zao, na kama ni miongoni mwa wale majeruhi pia tutaweza kutoa taarifa kamili katika ufuatiliaji ambao tunaendelea kufanya huko hospitalini. Nilivyosema, chanzo cha ajali ni dereva ameshindwa kumudu hilo gari lake lori kwenye huu mteremko wa huu mlima huu wa Simike, ili eneo la Mbembela. Lakini kama unavyoona hili ni chombo cha moto, hatujui nini kimefanyika. Kwa hiyo mpaka tutakapokuwa tumefanya ukaguzi kamili kwenye hilo gari tutaweza kutoa taarifa kamili, lakini kama ile mlivyoona ni dereva ameshindwa kumudu gari lake kwenye huu mteremko, kwa sababu magari mengine yanapita. Ni yeye tu, na tunatoa elimu pale kwenye maeneo ya tunaposimamisha, maeneo ya Shamwengo tunatoa elimu na tunafanya ukaguzi, lakini pia tuna askari wetu barabarani wanajaribu kuwaelekeza madereva kwenda mwendo wa taratibu, hasa maeneo ya mteremko. Lakini basi imetokea, taratibu zitafuatwa pale ambapo tutaona kwamba amefanya ndivyo sivyo, tutachukulia hatua kama ilivyo kawaida yetu jeshi la polisi. Huu ni mteremko na nyinyi wanahabari mnaona huu ni mteremko na barabara iko kwenye matengenezo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kusema chochote, na ndio maana wakandarasi wana taratibu zao katika eneo hili la mteremko. Nafikiri watakapokuwa wamekamilisha barabara, hali hii haitajitokeza tena.